Aywa TV, ulimwengu kiganjani.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa alihi wa sahbihi wa mawala. Watukufu wa Islam, mimi ni ndugu yenu Said Ahmad bin Said Hashim bin Abdul Qadir Almusawa. Nimekuja hapa Mamburui, Kenya kwa ajili ya kuhudhuria ziara khasa ya almarhum al-Allama Said Muhammad Said Abdallah Albidh pamoja na mtoto wake ambaye akiwa ni sahibu yetu, mwalimu wetu, mpenzi wetu ambaye tulisuhubia naye sana katika wakati wake, ambaye ni Said Muhammad Sharif Said Albidh. Alhamdulillah, mimi mwaka huu ni mwaka wa 28 tangu nimehudhuria hapa. Kila mwaka sijakosa, ni mwaka wa 28, na mimi natokea katika mji wa Tanga, Tanzania, na alhamdulillah nimefanikiwa mambo mengi kwa kuhudhuria kwenye jumuiya kama hii, mkusanyiko kama huu. Moja katika mambo ambayo tumefanikiwa nayo ni uhusiano mzuri ambao tumeunganishwa na Sharifu kielimu na matangamano mengine ni ya kijamii. Leo mimi binafsi nikifika Dar es Salaam kuna watu ambao naweza kufikizia kwao. Nikifika Arusha tuna watu ambao tuko nao, mpaka imeanzishwa jumuiya inaitwa Majmaul Ahbab ambao inaongozwa na huyu Said Al-Arif ambaye ndio mudiri wa hapa. Yote haya ni katika baraka ya mkusanyiko kama huu. Kwa hiyo hiyo Majmaul Ahbab ni taasisi ambayo imekusanya watu wa Kenya, Tanzania na Uganda, na kila unapokwenda utaona una kundi kubwa ambalo uko nalo katika kufanikisha mambo ya kidini. Na alhamdulillah sisi tukija hapa hatuji kwa lengo la siasa kabisa. Tukija hapa tunazungumzia masala ya dini. Tukija hapa tunazungumzia jinsi gani Uislamu utakwenda mbele, jinsi gani ya kuhamasisha vijana wetu wasome dini ya Kiislamu, jinsi gani ya kusaidiana kielimu katika kupeleka mbele Uislamu. Hii ndio shughuli kubwa tunaofanya. Kwa hiyo tukija kama hapa, lengo letu ni kama hilo, na tunahamasisha wengine waje. Huwezi kuamini hapa Tanzania mabasi yaliyokuja mpaka leo ni 10 yameshaingia hapa, na bado hadhara zinaanza kesho, lakini mpaka leo zishafika basi 10. Uone jinsi gani Tanzania tumefanya kazi kubwa na almarhum Said Muhammad Sharif Said Albidh kutembelea Tanzania nzima, Mwanza, Kigoma, tumetembea mimi na yeye ustadhi kwa miaka yote ya uhai wake, kila mwaka mpaka imekuwa leo ziara imekuwa alhamdulillah, wa Tanzania wanakuja mabasi 10 kwa ajili ya shughuli kama hii, na bado wataendelea kuja kesho na kesho kutwa. Na pia kwa furaha na kwa jambo ambalo kuwa ni la kufurahisha zaidi ni kwamba tutakuwa naye pia Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar, Dr. Abubakar bin Zubair bin Ali, tutakuwa naye pia atafika katika hadhara kama hizi. Na pia kuna wanachuoni wakubwa Hadhramut tutakuwa nao katika hadhara kama hizi, na huwa tunafanikiwa kupata maelezo mengi na elimu nyingi na dua nyingi tunazipata kutokana na hadhara kama hizi. Tunahamasisha tu wenzetu wote waje katika shughuli hizi, kwa sababu shughuli hizi si za kidunia. Shughuli hizi unajitolea nafsi yako, mali yako, uje upate faida, upate ilmu katika viwanja kama hivi ambavyo ni vya baraka, ambavyo ni vya kielimu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Aywa TV, ulimwengu kiganjani.